Ili kupata habari zetu kila siku, tafadhali subscribe kisha bonyeza alama ya kengele. Kama uko aware na social media right now, najua unafahamu kwamba kuna mambo ambayo yana trend sana, hasa ukizingatia kwenye platform ya Instagram, issue ambayo inazunguka zaidi kwa sasa ni kifo cha aliyekuwa mwenyekiti wa makampuni ya IPP, Bwana Reginald Mengi. Lakini pia issue ambayo inasambaa sana kwa sasa ni issue nzima ambayo videos ambazo ni chafu ambazo zinasambaa sana kwa sasa ni zile video ambazo zinasemekana kwamba ni za ASKOFU GWAJIMA. Na tunaona siku ya jana ASKOFU GWAJIMA amezitolea ufafanuzi kwamba sio yeye na zimeeditiwa and stuff like that. So ni issue mbili ambazo zipo viral sana kwa sasa hivi kwenye social media, kila mtu amekuwa akiongelea kwa upande wake, na leo hii tumempumzisha aliyekuwa mwenyekiti wa IPP Dr. Reginald Mengi. Sasa issue ambayo sasa hivi inaendelea kutrend zaidi ni issue ya ASKOFU GWAJIMA, kama ambavyo nilivyokuambia hapo awali kwamba ni moja kati ya kitu ambacho kina trend sana kwenye social media ni ile sakata zile video ambazo zimesambaa kwenye social media, akiwa ni video fulani ambayo ni mbaya, ambayo inamuonesha mtu ambaye anatajwa kuwa ni ASKOFU GWAJIMA japokuwa yeye mwenyewe kakataa. Sasa moja kati ya watu ambao hawakutaka swala hili liwapite, kama tunavyomfahamu Dudubaya, msanii wa muziki wa hip hop Tanzania, Dudubaya, Dudu mwenyewe anajiita Konki Oil Chafu, naye ameweza kutia neno japokuwa hajaenda straight to the point kwamba ni nani ambaye ana mention, lakini kwa maneno ambayo ameyasema Dudubaya kwenye kupitia video clip hii ambayo ameposti kupitia ukurasa wake wa Instagram, ni wazi kabisa kwamba naye ana kitu cha kuzungumza kuhusiana na issue hii nzima ya videos chafu ambazo zimekuwa zikisambaa sana kwenye mitandao ya kijamii. Unaweza ukaangalia hii video, muangalie Dudubaya anachokisema hapa.
Wanatukataza usinywe pombe, wao wanakunywa pombe majumbani kwao. Wanatukataza usizini, wao wanazini. Wanatukataza usidhulumu, wao wanapata misaada nje ya nchi kwa ajili ya watoto yatima na kusaidia maskini, lakini wanapita nazo kama upepo. Hizi ndio nyakati za manabii wa uongo. Ndugu zangu, tuwe makini na pesa zetu tunazozipeleka kama sadaka, na sisi kuendelea kubaki maskini na wao kuwa mabilionea. This is not my voice. This is God's voice. I am Konki, Konki, Konki Master.
Yes, ndo hivyo bwana. Dudubaya anakuambia kwamba wanatukataza tusinywe pombe ila wao wanakunywa, wanatukataza tusizurumu, wao wanachukua pesa za yatima ambazo wanapewa misaada, wanatumia wao kwa matumizi yao, lakini pia wanatukataza tusizini ila wao wanazini. I am Konki, Konki, Konki Master. Hayo ni maneno ya Dudubaya kupitia video clip hiyo ambayo ameposti kupitia kwenye ukurasa wake wa Instagram. Si Dudubaya tu peke yake ambaye ameweza kulizungumzia swala hili la video chafu ambazo zimesambaa kwenye platform ya Instagram, lakini pia hata kwa upande wa mchekeshaji maarufu Tanzania Official Joti, naye ameweza kutia neno kuhusiana na issue hii nzima ya videos ambazo zinatajwa kuwa za ASKOFU GWAJIMA. Unaweza ukaitazama hii video ya Joti naye akitia neno mbwembwe zake zile kwenye matukio mbalimbali ambayo huwa yanatokea. Joti yeye amekuja kwa mfumo huu hapa.
Kwanza pole kwa mitihani ya kiroho, maana mitihani ya kiroho ile. Sasa nilikuwa naulizaje? Hivi kweli mkuu sio wewe ile kweli? Basi itakuwa ni wivu tu, wivu tu nawasumbua wivu. Sio wewe yule. Kwa macho haya. Unajua mkubwa, mimi nilikuwa naangalia ile yani yako, niangalia kwa umakini na maki nimeona ile miuno ile kama feni mbovu, ile miuno kama mjumbe. Nimeangalia sio wewe yule. Kabisa yani. Ila bro kingine nimechanganyikiwa, unajua nimeona seli ilikuwa ni moja tu, kifo cha me. Cha mende. Hiyo hiyo tu. Mpaka umemaliza yani. Sasa bro, tunakuelekea sasa huko, watakao kwenda peponi ni mabaharia tu kama sisi. Kwa mtindo huo. Haya. Sio yeye kweli jamani, yule jamani kweli jamani.
By the way, hizo ndio video clip mbili ambazo zinasambaa kwenye social media ya mchekeshaji Joti, lakini pia msanii wa hip hop Tanzania Dudubaya, ambazo zimegusia kuhusu zile videos ambazo zinasambaa kwenye social media kwa sasa zinazomuonesha mtu anayetajwa kuwa ni ASKOFU GWAJIMA? You can drop your comment hapa chini, lakini pia nikukumbushe usiache kusubscribe kwenye YouTube channel yetu ya Rick Media ili uzidi kupata zile info zote za entertainment kutoka nje na ndani ya Tanzania. Mimi naitwa Ricky Kisalala San, social media, Instagram, Facebook pamoja na Twitter tunapatikana kama Rick Media TZ.